Mimi au tunaulizana?
Ndio tulifuatilia sasa, inawezekana labda mkataba umeisha au sijajua, ngoja tufuatilie hii kwa sababu ni ndo kazi zetu hizi.
Kwa nini usimtafute rafiki yako? Maanake nimeambiwa ni rafiki yako sana Fredi Vunja Bei, ukamuuliza
Vunja bei itabidi tufanye hivyo, au alipitiwa kidogo.
Nini Mo, mbona hatuyaoni? Ile haitakiwi kupambwa na Mo tena nini wala ile ni visit tu inakuwa hivyo.
Kwa sababu kuna marketing circular ya CAF ndio inayotoa mwongozo wa kitu gani kinafaa kutangazwa na kitu gani hakifai kutangazwa, si ndio?
Kifai ndio.
Na katika vitu, baadhi ya vitu unavyovijua ni pamoja na kwa mfano kama hivyo tumezungumzia hapo, kuna betting companies, kuna wakati kwa sababu CAF, kuna wakati ulikuwa CAF na katika wadhamini wao, miongoni mwa wadhamini wao walikuwepo Samsung.
Ndio.
Kwa Simba kuna wakati wataka kuweka LG, wakaondolewa, wakaambia bana haiwezekani. Kwa zile kampuni ambazo zinaidhamini CAF kwa namna yoyote, ukiwa na kampuni nyingine kama ile au wao CAF watakavyoamua, kwa sababu utakachokipata lazima utakipeleka CAF. Kwanza mnakubaliana na huyu mdhamini wako, alafu mnapeleka kukubaliana na CAF. Kwa hiyo mnaweza kupeleka CAF akwambia hii hamna, achana nayo hii kitu.
Pengine nani zote zingine, kwa mfano kwenye billboard ambayo zote ambazo utakufanya zinafanyika interviews na nini kwenye mashindano yote ya CAF, ni wadhamini wengi wa CAF ambao ndio wanakuwepo pale, tofauti na nyinyi mnapocheza katika ligi ama mnapokuwa na press zinazohusu taarifa kama hivi za klabu, wadhamini wengi watakuwepo wanatokea kwenu, wale ambao wanafanya sponsor ya club. So kwenye mazingira ya kawaida CAF kama alivyosema Jemedari wana hizo nani circular zao kuhusiana na issue za sponsorship. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wao
Na sijui maestro siku hizi imekuwaje. Nakumbuka zamani watu walikuwa wanakwenda kabisa kwenye mkutano, wanaita kama kasemina hivi, na wakati mnapewa taratibu zingine mnaambiwa na hizo taratibu za marketing.
Ndio
Yes, inawezekana sasa hivi wanawasiliana tu moja kwa moja au mnafanya Zoom meetings au nini, lakini zamani ilikuwa ni hivyo.
za marketing.
Watu wanasafiri kabisa, tena wanakuhudumieni kwa kula, kulala na usafiri, wanatuma. Mimi nakumbuka wakati fulani tiketi zikuja pale, kwa mfano ya Afrika wakati ule alikuwepo Baraka Deusdedit, alikuwepo ni katibu
Yes.
Ndio.
Katibu wa Young Africans.
Alikuwa anatakiwa yeye, alikuwa anatakiwa aende Jerry Muro wakati ule yupo na mtu mmoja, lakini zilikuja ticket mpaka zikafa. Na unajua Yanga walikuwa wanacheza kwenye group stage Confederation. Kama nakumbuka mechi ya kwanza wakaenda kucheza kama sio Tunisia, Algeria somewhere, alafu wakashindwa kuvaa jezi ambazo walikuwa na jezi zao za Quality Group.
Ndio. Kule waliazimwa nakumbuka.
Sawa, wakaazimwa jezi, alafu walikuwa hawana vifaa vingine kwa sababu vifaa walipishana navyo.
Jezi ni sawa. Vilichele.
Wakati wao wanakwenda vifaa vimetumwa huku. Ilikuwa wanakwenda alafu mnakabidhiwa, mnapewa na ile marketing circular, mnapewa hilo darasa, kwa hiyo wamekwenda wale na jezi yao ya Quality Group, wakaambiwa hii kitu haipo.
Ndio. Haiwezekani.
Wenyeji wakawasaidia kutafuta jezi, wakawapa baadhi ya vifaa walivyokuwa navyo wao vya CAF,
Naikumbuka.
Wao ndio.
wakawakabidhi wao, kwa sababu wao hawakwenda kwenye ile semina ya siku tatu.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kule ndio ulikuwa unapata mwongozo. Siku hizi inawezekana wakawa wanafanya kwenye Zoom na nini.
Hata usione nani, sio kwamba kunakuwa kuna athiri hiyo circular ya issue ya marketing ya CAF haikuharibii wewe circular yako ya sponsorship ambayo uko nayo. Possible kwenye training unaweza kuwa na training kit na nini, lakini sio katika yale mazingira tu ambayo ya CAF kuelekea katika mechi.
Kwenye mechi unajua wanakupa babes, wanakupa mipira, wanakupa kila kitu ya CAF.
Kwa kuelekea mechi ndio maana wanakupa bids, wanakupa kila kitu.
Kwa hiyo wanataka kuona hiyo standard inakuwa maintained.
Yeah. Yeah.
Sema labda mi kwa uelewa tu wachambuzi mtanisaidia. Nimemsikia mwenyekiti hapo anawashukuru wale wadhamini kwa kukubali Mbeti wao kuingia udhamini na Visit Tanzania, serikali, wizara ya utalii. Sasa huu ni udhamini, Simba wanapata nini? Kwa sababu mwenyekiti kasema anawashukuru Mbeti kwa sababu wameingia udhamini. Udhamini unaweza ukawa umepata fedha ama hujapata fedha pia. Inawezekana hiyo, kwa sababu kama ni udhamini, yani maanake mwenyekiti wa Simba anawashukuru Mbet kwa kukubali kuingia udhamini mwingine kwa ajili ya michuano ya kimataifa.
Mbet. Kwa nini?
Na Visit Tanzania sina serikali katika masuala ya kutangaza utalii wa nchi, kuitangaza nchi.
Kuitangaza nchi, kwani serikali haiwezi kuwapa Simba pesa kwa ajili ya hiki wanachokifanya?
No, hiyo sio Simba hawapei pesa.
Ndio maana nauliza, haiwezi Simba kupewa pesa na serikali kwa sababu wanaitangaza nchi?
Kwa hiyo inakuwa bure bure. Hii bure bure.
Yeah, no.
Hawawezi. Yaani wizara ya utalii haiwezi kuipa Simba
No.
Haiwezi.
fedha.
Kuweza inaweza, lakini hawajapewa
Sio inaweza.
Sasa kwa nini inakuwa hivyo nyepesi namna hiyo?
pesa.
Yaani kwa nini watu wasikae mezani? Okay, tunaitangaza nchi na sisi tunahitaji fedha hapa.
Je, nani?
Yaani kwa sababu inaonekana kama mimi nimefuatilia hiyo press, inaonekana Simba kama ndo wanaomba hivi kuitangaza nchi yao.
Ngoja. Nani Abdulrazak, ukizungumzia mpaka kitu kinafika, kinakuwa watu wamecompromise, watu wamekaa chini. You understand? So either there's a money or there's no money. And don't take it kwamba labda it's easy and nyepesi sana.
Lakini ingekuwa kuna pesa, maana ingekuwa ni faida zaidi kwa Simba.
Either ndio nasema hivi, inawezekana ikawa ni faida sawa kwa pesa. Kwa hiyo kwani kuna vitu sehemu nyingine unakwenda pasipokuwa na faida, sema mimi sitaki pesa, nataka hiki. Basi
Simba kweli hawataki fedha.
no, sio kama hutaki pesa Abdulrazak, even if sio lazima kila sehemu unayokwenda utataka pesa.
Sasa sio swala hawataki pesa. Sio kila unapokwenda sehemu unataka pesa tu.
Kuna sehemu nyingine zinatengeneza, zinatafuta awareness. You understand? Unafanya kuna ni biashara nyingine kwa sababu ya awareness. Hivyo hujui kama kuna biashara za kuna bata pia. Hujui?
Sasa ndo wana Simba waambiwe kwamba hapa imefanyika bata.
There's a bata. Hakuna kitu ambacho hakiambiwi Abdulrazak.
Kwani si kwani Abdulrazak, makubaliano yamefanyika kati ya mdhamini na Simba Sports.
Kwani do you think hawaelezi makubaliano hakuna? Yes.
Alafu wakaenda serikalini, ndio inapokuwa sawa. Na mwanzo walifanya hii kitu na hakupewa pesa, na ilizungumzwa wazi. Aliyekuwa CEO wakati ule alisema, jamani, tunafanya kwa ajili ya nchi yetu, hatujapewa pesa senti 5.
Lakini kuna uwezekano pia wa wao kupewa pesa.
Na nani?
Abdulrazak
Kwa sababu kwa mfano mimi naona hii Rwanda wanafanya hii visit Rwanda. Si wanatoa pesa kwa Arsenal kule.
ni tofauti.
Kwa ni tofauti.
Tofauti kubwa sana.
Wanaipa timu gani ndani?
Tofauti wake nini? Kwa nini wasiwape Simba?
Tofauti kubwa.
Timu gani ndani wanaipa?
Timu gani?
Ndo nasema kwa nini isianze kwamba
Mileage wanaangalia.
Timu gani?
Mileage, yes, mileage.
Kwa hiyo hakuna wanachopata.
Rwanda,
Tofauti ya Visit Rwanda ya Arsenal na wale nani ya
na wale.
Sawa, unaweza usilipe kile wanacholipa kule Arsenal kwa uwezo kwa Simba hapa wape hicho.
tofauti. Sasa Abdulrazak wamesema hakuna pesa.
Abdulrazak, sio lazima unachofikiria. Sio, yani
Ndio, hakuna pesa.
Kwa
Kwani kutangaza
utaratibu sio lazima unavyofikiria wewe
nini kusiwe na pesa?
nchi yako lazima upewe pesa?
tu.
Yaani kwa nini angalau Simba nao tunaitangaza Visit Tanzania, Wizara ya Utalii iko hapa, na Wizara ya Utalii nao waseme okay, mnafanya jambo zuri na sisi tunawapa mzigo utawasapoti pia.
Kwani wasipowapa,
Kwa sababu wana mahitaji Simba.
Kwani wasipowapa?
wasipokupa?